Katika kaunti ya Busia ni kwamba mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameitaka serikali ya kaunti kuweka bayana jinsi fedha za kukabili janga zilitumika. Haya yanajiri wakati serikali ya kaunti hiyo imemulikwa kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha za kukabili janga la korona. Gavana Sospeter Ojaamong pamoja na baadhi ya maafisa wa afya walifika mbele ya kamati ya Seneti. Mwanahabari wetu Robert Malala.
Kulingana na baadhi ya masuala ambayo Gavana Ojaamong na maafisa wa idara ya afya walipaswa kujibu bunge la Seneti ni utumiaji wa shilingi milioni 103 bila kufuata sheria na kutumia milioni 106 baada ya muda uliostahili kukamilika, ambayo ni jumla ya shilingi milioni 209 za mlipa ushuru. Kutokana na hayo, baadhi ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Busia wameisuta serikali ya kaunti hiyo kwa kusema kuwa hamna lolote ambalo fedha hizo zimetekeleza, huku wakiwataka maafisa husika kujitokeza wazi na kuelezea matumizi hayo.
Jinsi gavana alivyoongea jana, hizi pesa ambazo zilipewa kaunti ya Busia milioni 209 hazijafanya chochote katika mashinani, kwa vile unaona kwamba wamama wanaathirika kila Alhamisi wakienda sokoni wanashikwa, hawana mask ya kuweka kwa mdomo, hawana sanitizers. Na kama hizi pesa milioni 209 zingelitumika vizuri, basi haya mambo ambayo ya kuweza kusumbua wananchi ambao hawana hatia hazingelikuwepo.
Hospitali yetu tuliambiwa wanaenda kununua mavitanda, havikununulika, ila hali tukakuja tukasikia kwamba kuna isolation imefunguliwa hapa Busia na inaitwa UNEA, ambapo UNEA it is not an isolation, it's somebody's lodging. Na najua ni ya Gavana Rasanga, mahali watu tumefanyia maovu.
Aidha, wameisuta serikali ya kaunti ya Busia kwa kupuuza mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wakati wa kufanya uamuzi wa matumizi ya fedha.
Tuna condemn misuse ya hiyo pesa kabisa kabisa kabisa. County government inatakana iwork pamoja na shirika isiyo la kiserikali, tusaidiane juu sisi ndio tuko ndani kabisa kwa wananchi na tunajua ile shida wanapata.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya kuchunguza matumizi ya fedha za umma katika bunge la kaunti ya Busia, yaani Public Accounts Committee, Evans Bwire, ametilia shaka uamuzi wa seneti ikizingatiwa kwa kipindi cha miaka mitatu ya kifedha iliyopita bunge la kaunti ya Busia halijapokea ripoti rasmi kutoka kwa afisi ya mkaguzi mkuu.
Nilisema kwamba hawakufuata protocol, si ya kwamba pesa zilivujwa vile nilisikia. Na kufuata protocol inakuja hivi. Unajua pesa kama ni emergency na kuna lot of bureaucrats and procurement plans ambayo inachukua karibu 2 to 3 months. Sasa tuseme kwa mfano watu wanakufa njaa, alafu wewe unasema kwamba unaanza kwa wenda hiyo procurement plan hii ambayo inachukua miezi 2 ama miezi 3, watu watakuwa wamekufa. Lakini ambao wanasema haijatufikia, na hata hivyo bado ndiye itufikie, lazima iende kwa Auditor General. Na Auditor General mpaka saa hizi haja communicate kwa reports kama tatu hivi. 2018 2019 hatujapata, 2019 2020 hatujapata, na hii 2020 2021 hii ni report ambayo itakuja after mwezi wa 6.
Juma lililopita, Gavana Sospeter Ojaamong alisema kuwa wakati serikali za ugatuzi zilipokea fedha za kupambana na korona hakukuwa na sheria maalum, hivyo basi walilazimika kutumia fedha hizo kwa dharura ili kuokoa maisha ya wenyeji.
Sasa kuna kitu ya emergency imetokea, hii COVID imetangaza ulimwengu mzima. Sisi hatuna factory hapa ya kutengeneza hizo vitu. Mask hazijawahi kuwa hapa. Hatujajua the PPE ni kitu gani. Hatujui specimen ya kutest watu ni kitu gani. Sasa uanze kutangaza na hali ya dharura iko. Kama ingekuwa ugonjwa wa kawaida ndio. Lakini hii ilikuwa ugonjwa wa dharura. Na tunayo watu ambao wanatuhudumia, wanatupatia service. Ikiwa kuna watu ambao wanaweza kusupply hizo vitu na kuna emergency kama hiyo, tunaweza tukawatumia. Kwa hivyo sisi tuna hakika ya kwamba hata hiyo pesa, unajua tulitumia hiyo pesa vizuri na watu walipata huduma.
Baadhi tu ya maoni kutoka kwa wenyeji wa kaunti ya Busia, haswa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, wakiuliza maswali kutokana na lalama hizo na vilevile madai hayo ya kwamba kaunti ya Busia ni miongoni mwa kaunti ambazo hazikutumia vyema pesa ambazo ziliweza kutolewa ni kwa ajili ya kusaidia kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Na vilevile wengi wanasema kwamba ni vyema kama idara husika kuweza kuendeleza uchunguzi zaidi ili ukweli kuweza kubainika. Ninapo ripoti haya kutoka kaunti ya Busia, naitwa Robert Malala.